Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kawa, karibu sana kwa ulimwengu wa stories za burudani. Mimi naitwa BM36 and big shout out sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Hii itaweza kuwezesha kupata story ambazo tunakuwa tukiziweka unazipata moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa. Karibu sana, mimi naitwa BM36. By the way, leo najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Hivi kisa cha Diamond Platnumz Chibude Chibude Simba haujui, pamoja na Hamisa Mobetto, hivi ilikuwaje kwaje mpaka wakaachana? Maana kulikuwa mwanzoni kulikuwa kuna penzi la Hamisa Mobetto, kulikuwa na Zari the Boss, Tanasha Donna, kulikuwa kuna Naj, kulikuwa kuna Wema Sepetu, Wema Sepetu na wengine wengi tu ambao walikuwa nayo, kuna Uwoya, si unanielewa wewe. Sasa katika penzi la Hamisa Mobetto najua unataka kufahamu sababu ambayo ilisababisha mpaka Diamond Platnumz wakaachana na Hamisa Mobetto. Kwanza jua kabisa hili ilikuwa ni penzi ambalo ni la siri kabisa. Yaani ili penzi la Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz lilikuwa ni moja kati ya penzi ambalo halijulikani licha ya kuonekana pamoja katika kazi, ila mapenzi yao yalikuwa ya siri sana hadi pale Hamisa alipojifungua mtoto wa pili ndipo ikathibitika ni kweli waliachana, baada ya Hamisa kudaiwa kushindwa kutunza siri hiyo wakati anajua Chibu alikuwa na Zari. Yaani wakati Hamisa Mobetto anadeti na Diamond Platnumz, Diamond alikuwa anadeti na Zari the Boss, na huku Hamisa Mobetto yeye alikuwa anajua kabisa. Sasa namnukuu hapa Diamond Platnumz wakati anafanyiwa interview alizungumza kipindi cha nyuma, namnukuu akasema hivi: nilimwambia Hamisa, mimi ni baba mwenye familia yangu, inabidi jambo hili libaki kati yangu mimi na wewe. Sikupenda kuikana mimba ni damu yangu, na kila siku iendayo kwa Mungu nilikuwa nampatia matumizi, alisema Diamond Platnumz, mwisho wa kumnukuu. So kumekuwa na some story nyingi sana, kwa nini wameachana, kwa nini waliachanaga. Kumbe kipindi Diamond Platnumz yuko na Zari, basi Diamond pia alikuwa anadeti kwa asili na Hamisa Mobetto. Hata hivyo, Hamisa alisema alikuwa yupo tayari kuwa mke wa pili kwa Diamond Platnumz kama angemuoa Zari, na walishakaa kujadili hatima ya uhusiano wao. Kwa hiyo hii ni hatari sana hii. Kwa hiyo Chibu alisema dini yake inamruhusu kuoa wanawake wawili. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kumuoa awe wa pili. Sasa namnukuu Hamisa Mobetto pia naye wakati anafanyia interview kipindi cha nyuma alizungumza hivi, namnukuu: wakati nakutana na Diamond nilijua kuna Zari na nilimuuliza, akasema mimi Muislamu na uwezo wa kuoa hata wanawake wawili, na mimi nipo tayari hata kama ningekuwa nimeolewa halafu mume wangu anataka kuoa mke wa pili ningemruhusu. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto yeye alikuwa tayari kabisa kuwa mke wa pili licha ya Diamond Platnumz kuwa na Zari, lakini pia Hamisa Mobetto yeye alikuwa ameshabariki kabisa kuwa mke wa pili wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikuwa ameshakubali kabisa Hamisa Mobetto awe nani mke wake wa pili, lakini issue ilikuwa ni kwa Zari kwa sababu alikuwa na mtoto tayari, si ndivyo? Sasa hapo ndo ikawa kesi inapoanzia hapo, kianzia alikuwa na mimba ya Tiffah, si unanielewa wewe? Sasa hapo ndo ikawa ni tashwishi kweli kweli. Ukiangalia Hamisa Mobetto huku nani, sasa Hamisa Mobetto inaonekana kama alifuata pesa fulani hivi, lakini sidhani kama ni story za kweli. So mpaka kufikia hapo, yani hasa ndo ikawa mgogoro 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 mpaka leo tunavyozungumza, mtoto wa Hamisa yupo na Diamond Platnumz, lakini inavyosemekana Diamond Platnumz anatoa kidogo hela, japo mapenzi yao ndio hivyo hayajulikani, japo Diamond anaenda kwa Tanasha, anaenda kwa Zari, na sasa hivi Diamond Platnumz yuko na nani? Sema Zuchu, Zuchu ambaye yuko naye. So that's the story kutoka kwao baada ya Diamond Platnumz kipindi hicho kuachana na Hamisa Mobetto.